Sasa leo nataka niongelee kwa habari ya nguzo nne za akili. Nguzo nne za akili. Kwa nini naziita nguzo? Ni nguzo kwa sababu ndio zinasimamisha akili. Akili ni kama boksi au ni kama container au ni kama unaweza kusema dumu au sintenki ambalo liko empty ndani, ambalo lazima lijazwe, lakini pia lazima liwe lina vitu ambao linajitegemeza ili kwamba liweze kuweka vitu. Akili kimsingi huwa inawekwa. Ndiyo maana tulisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20, anasema mwana wa Mungu naye amekwisha kuja, naye ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli. Amekuja ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli. Lakini pia tukasoma kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 9 mstari wa 22. Maandiko yanasema mimi nimetokea leo nikupe akili ili upate kufahamu. Nikupe akili ili upate kufahamu. Maana yake kuna sio kwamba hana akili, anayo akili, lakini kuna jambo fulani hata faulu kwa sababu hana elimu, hana maarifa, hana ufahamu, hana ujuzi. Kwa hiyo anapewa ujuzi kulingana na eneo lile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eneo lako ni lipi katika maisha? Eneo lako ni lipi katika maisha? Kila mmoja kwenye maisha yake liko eneo ambalo Mungu amempa. Eneo hilo kwako ni geni. Unahitaji akili ya namna ya kutembea katika hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutaangalia nguzo nne za akili. Nguzo nne za akili. Kwa nini? Kwa sababu katika maisha kuna jambo ambalo hauwezi kutoboa kama hujapata akili juu ya hilo jambo, kama hujapata ufahamu juu ya hilo jambo, kama hujajua namna ya kutenda kwenye hilo jambo, hutakwenda. Lakini lengo la Mungu ni kwamba twende mahali. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 11 mstari wa 2. Andiko hili naamini bila shaka unalifahamu vizuri tu, lakini hebu nikupe ufahamu kidogo kwa habari ya andiko hili. Kitabu cha Isaya ile sura ya 11 mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Nisome mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3, lakini pointi yangu kwenye mstari wa 2, lakini anze ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Isaya ile sura ya 11 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalozaa katika mizizi yake litazaa matunda, na Roho ya Bwana atakuwa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Hapo kuna vitu vinne ambavyo nataka uviandike, ambavyo ndivyo mimi naviita nguzo. Wewe unaweza kuvipa jina utakalo, lakini mimi nimevipa nguzo kwa sababu nataka nikufundishe. Ndio maana nimeviita nguzo. Sasa haimaanishi kwamba ni nguzo, lakini nimevipa nguzo kwa sababu nguzo maana yake inategemeza kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nguzo imebeba kitu. Kuna kitu ambacho kimebeba. Unaona kwa mfano nyumba hii imebebwa, kuna nguzo. Nguzo zikiondoka, hii nyumba inadondoka kwa sababu hakuna nguzo. Lakini nguzo inafanya jengo au paa liweze kuwepo. Nguzo. Ndio maana maandiko yanasema pia hata kiongozi ni nguzo. Kiongozi ni nguzo. Kiongozi ni nguzo. Maana yake kiongozi anaposimama vizuri, maana yake jengo lote linakaa salama. Lakini nguzo ikiwa mbovu, nguzo ikikatika, nguzo ikiwa haifai, maana yake hakuna jengo linaweza kujengwa na likaonekana katika ufanisi wake. Hebu angalia kitu cha kwanza hapo, utaona ambacho nataka uandike sasa. Nguzo ya kwanza, maarifa. Andika maarifa.
Hiyo ni nguzo ya kwanza ya akili. Nguzo ya pili, hekima. Nguzo ya pili, hekima. Nguzo ya tatu, ufahamu. Nguzo ya tatu, ufahamu. Nguzo ya nne, hofu ya Mungu au kumcha Bwana. Hofu ya Mungu au kumcha Bwana. Nirudie tena, nguzo ya kwanza ya akili, maarifa. Nguzo ya pili, hekima. Nguzo ya tatu, ufahamu. Nguzo ya nne, hofu ya Mungu, au unaweza kusema kumcha Mungu au kumcha Bwana. Hizi ni nguzo au ni vitu vinne vinavyounda akili. Ni vitu vinne vinavyounda akili: hekima, ufahamu, maarifa na kumcha Bwana. Sasa unisikilize kwa makini sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 111 mstari wa 10. Kitabu cha Zaburi 111 mstari wa 10. Kitabu cha Zaburi 111 mstari ule wa 10. Zaburi 111 mstari ule wa 10 anasema, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana akili njema. Wana akili njema. Hebu sema wana akili njema.
Wana akili njema.
Hebu sema wana akili njema.
Wana akili njema.
Aha, kumbe kumcha Bwana au kumhofu Mungu kunaitwa hekima. Ni chanzo cha hekima, ndiyo kisima cha hekima. Na anayefanya hivyo sasa, Biblia inamuita ana akili njema, ana akili nzuri. Maana yake ana akili. Mtu asiyemcha Bwana, mtu asiyemhofu Mungu, maana yake hana akili. Ndiyo maana maandiko yanasema wapumbavu wamesema hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapumbavu wamesema hakuna Mungu. Na ndiyo maana hata kama wewe ungekuwa na hekima, ungekuwa na ufahamu, ungekuwa na maarifa kiasi gani, ukatengeneza meli ikapita kwenye bahari hiyo inaenda inaongozwa, au ukatengeneza aeroplane ukairusha angani, au ukatengeneza mashine gani, au ukatengeneza kompyuta au kifaa chochote, lakini kama hutambui kuna Mungu duniani, hiyo ni bure, ni upepo, ni upuuzi, haina maana. Kwa nini? Kwa sababu kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa, na wafanyayo hayo wana akili nzuri. Hebu sema wana akili nzuri. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe hekima ukiwa nayo na ukimcha Bwana, maana yake kwenye kumcha Bwana Mungu ndiyo anatoa hekima, Mungu ndiyo anatoa maarifa, Mungu ndiyo anatoa ufahamu. Ndio maana tunaona Biblia inaongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Isaya hiyo sura ya 11 tuliyosoma mstari wa 2. Tunamwona Roho wa Bwana, Roho wa Bwana atakuwa juu yake. Roho wa Bwana atakuwa juu yake. Ina maana Roho Mtakatifu ana uwezo wa kugusa akili zetu, ana uwezo wa kugusa maarifa yetu, ana uwezo wa kugusa fahamu zetu, au ana uwezo wa kugusa hekima zetu na akazitia nguvu zikafanya kazi vizuri. Ndiyo maana hata shetani ana uwezo wa kugusa akili pia. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kugusa hekima pia. Ndiyo maana unaona hekima ya kidunia ndiyo hiyo hekima ya kishetani, ndiyo hiyo ya kidunia na ndiyo ya kibinadamu. Unaona kumbe shetani ana uwezo wa kugusa hekima yako ulionayo. Unaweza kuwa una hekima, lakini adui ameweka mkono kwenye hiyo hekima. Kwa hiyo ukafanya vitu ambavyo haviendani na Mungu anavyotaka, Haviendana vile mbingu inavyotaka, ukafanya vitu vingine vya ajabu na ukapata madhara. Hiyo haijalishi umeokoka au haujaokoka, haijalishi ni rafiki wa Mungu au sio rafiki wa Mungu, unampendeza Mungu au humpendezi Mungu, shetani ana uwezo wa kukuingiza chaka. Ndio maana maandiko yasema wala hamkosi kuzijua fikra zake. Msimpe ibilisi nafasi, maana yake yeye atafuta nafasi kwako, na akipata hata ya sekunde moja anafurahi, anasema Daudi nimemuingiza chaka. Anakaa, ni kweli umemshinda na utamshinda, lakini kama anasema na Daudi naye nimemgusa Daudi, yani nimemgusa na Daudi, nimemgusa na huyu. Ni kweli umemshinda, lakini kuna mahala amekubamiza kichwa, kuna mahala amekuachia ngeo, kuna mahala amekuachia alama, kuna mahala amekuachia kovu. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Yesu alikataa kuachiwa kovu, na ndio maana Yesu alipofuatwa na shetani akamwambia, ikiwa ni mwana wa Mungu yageuze mawe haya kuwa mikate. Akasema nakujua wewe, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Lakini alipoenda kwa Hawa na Adamu aliwaambia hivi, kuleni hamtakufa. Biblia inasema wakala, maana yake wakaachiwa alama ya mauti. Mpaka leo vizazi vinahangaishwa na mauti. Kwa nini? Ni kovu. Ni kweli Yesu alikuja akamponda kichwa, lakini akasema nami niwekee alama ya mauti. Hebu sema naifuta kwa jina la Yesu. Sema nafuta hiyo alama ya mauti kwa jina la Yesu. Mauti kwenye biashara, mauti kwenye masomo, mauti kwenye ndoa, mauti kwa watoto, mauti kwenye kila ninachoanza. Unajua kuna wakati mwingine mauti yako kwenye kila unachokianza. Ndio maana kuna wengi mikono yenu ina mauti. Kila unachoanza kinakufa. Ukianza biashara haishii kwenye faida, inaishia kwenye hasara. Kila ukianza tenda hauishii kwenye faida, unaishia kwenye madeni. Kila unapochukua mkopo unasema mkopo huu nifanye biashara, unajikuta mkopo baada ya kusaidie, mkopo unakuingiza kwenye madeni, kwenye mateso, kwenye maumivu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kwenye mikono yako, kwenye kinywa chako kuna mauti imekaa. Hebu sema, ewe mauti kwenye mikono yangu leo toka kwa jina la Yesu. Sema leo toka kwa jina la Yesu. Sema kila chanzo kinacholeta mauti, kinacholeta mauti, sema achia kuanzia sasa. Sema naharibu chanzo cha mauti. Sema naharibu chanzo cha kifo kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Sema leo naibatilisha mauti ya familia. Sema leo naibatilisha mauti ya huduma. Sema leo naibatilisha mauti ya kila ninachoanza. Sema naibatilisha kwa damu ya Yesu. Ewe mauti, ewe kuzimu, leo nakubatilisha, leo nakubatilisha, maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Tena imeandikwa, tazama nalikuwa nimekufa na sasa ni hai, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Hebu sema leo nakamata funguo za mauti na kuzimu. Ewe kuzimu, hauna nguvu juu yangu. Ewe mauti, hauna nguvu juu yangu. Sema nabatilisha kila agano na mauti, kila mapatano na kuzimu yasiwe kwa watoto wangu, wala kwenye uzao wangu, wala kwenye ukoo wangu, wala kwenye maisha yangu. Sema futika kuanzia leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya vitu, unaanza kitu, unaanza shule, unaishia njiani. Hiyo sio bahati mbaya. Hiyo sio bahati mbaya. Mtoto anaanza shule, anajikuta tu haendi shule. Ina maana kuna roho ya mauti. Wameona future kwa mtoto kwamba huyu mtoto akisoma baraka yake itakotana. Kuna connection, akienda shule akimaliza darasa la 7 ataenda form 1, form 1, form 2, form 3, form 4, ataenda form 5, form 5, form 6. Akienda chuoni, chuo kikuu, atakutana connection. Kuna watu atakutana nao, kuna wanafunzi atakutana nao, kuna mwalimu au lecturer atakuwa mgeni kwenye hicho chuo, atakutana naye na atamuona mtoto huyu yuko genius na atampenda, na huyu ndio njia yake ya kwenda labda Uingereza, au njia yake ya kwenda labda Canada, au njia yake ya kwenda ama nje ya nchi, au kufika mahala fulani. Nini kimemfikisha?
Kuna mlango wa elimu umefunguka. Sasa shetani anapoona hivyo anasema hapana, huyu asifike. Akifika pale atakuwa sababu ya huu ukoo na hii familia kupata jina. Wanaweka roho ya mauti. Sema naipiga kwa jina la Yesu. Sema naipiga roho ya mauti. Sikiliza niwaambie wamama mlio hapa au wababa mlio hapa au wazazi, kuna wakati unakuwa kwenye maisha yako huna kitu kabisa, lakini Mungu amekupa uzao. Ndani ya uzao aliyokupa, maana yake Mungu atamuinua huyo mtoto na wewe utainuka juu. Unaona kwa mfano mzee Yese na mkewe, maana yake walikuwa watu wa kawaida katika Yerusalemu na katika Bethlehemu, lakini ndani yake kwenye kiuno cha mzee Yese amemweka Daudi ambaye atakuwa mfalme wa taifa wa kwanza anayeupendeza moyo wa Mungu katika taifa la Israeli. Alafu ni mpiganaji, alafu ni mtu makini, ni mtu mashuhuri, ameweka hapo. Ina maana hii familia mzee Yese haitakuwa ya kawaida kabisa, lakini Mungu baraka hiyo hajampa mzee Yese, hiyo baraka hajampa mama Yese, wala hajampa Eliabu, lakini amempa Daudi. Huyu Daudi haendi shule. Unajiuliza Daudi kwa nini haendi shule? Huyu Daudi anachukiwa. Unajiuliza Daudi mbona anachukiwa? Huyu Daudi kila akipita mahala anaonekana wa ajabu ajabu, kumbe amebeba hazina kubwa kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndugu zake. Leo nasema kama kuna mtu uko hapa umebeba hazina kwa ajili ya taifa, umebeba hazina kwa ajili ya kanisa au kwa ajili ya uzao wako, nasema hazina hiyo ifunguke kwa jina la Yesu. Nasema ifunguke kwa jina la Yesu. Sema kila roho inayonifuatilia ili kuua kilichoko ndani yangu, sema naikamata. Sema naikamata. Iwe ni roho ya umaskini, sema naikamata. Iwe ni roho ya magonjwa, sema naikamata. Iwe ni roho ya mauti, sema naikamata. Kila aliyetumwa kuua biashara, kuua kizazi changu, kuua masomo yangu, kuua elimu yangu, sema na kushinda kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, damu ya Yesu ina uwezo wa kushinda nguvu zote, mamlaka zote, usultani wote, enzi zote. Sema leo ninashinda vyote kwa damu ya Yesu. Na ndio maana vizuri kuombea watoto. Tarehe 28 tutakuwa na maombi rasmi, tutakuwa na ibada rasmi kwa ajili ya kuombea watoto. Hata kama huna mtoto, tutaombea aliye kwenye viuno vyako, tutaombea aliye ndani ya tumbo lako, ili mradi tule uzao Mungu aliyokusudia utoke. Kuna uzao umekusudiwa na Bwana na kuna uzao umekusudiwa na Shetani. Tutauangamiza uzao uliokusudiwa na Shetani, hautapita kwenye tumbo lako, hautapita kwenye kiuno chako. Naweka spidi governor, maana kila uzao ulioandaliwa na Shetani, sema mimi hatapita hapo wa Shetani, hatapita hapo kuzimu, hatapita hapo uharibifu. Sema hautapita uzao wa nyoka kwenye tumbo langu wala kwenye viuno vyangu, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Hata kwenye kanisa ni vile vile. Kuna uzao Mungu ameukusudia upite ndani ya kanisa, na shetani kuna uzao ameukusudia upite ndani ya kanisa. Ndio maana kuna ndani ya kanisa kuna mchanganyiko, kuna wana wa joka na kuna wana wa Mungu. Na kumule ndani wanaimba pambio na wao wanaimba pambio, wanapiga majeshi na wao wanapiga majeshi, wanaabudu na wao wanaabudu. Tunakwenda kuwakausha kwa jina la Yesu. Hebu sema kauka! Sema kauka! Sema kauka! Sema kauka! Sema kauka! Sema magugu yote ni magugu ya kauke. Sema magugu yote, nasema kauka kwa damu ya Yesu. Magugu kwenye biashara, sema kauka. Magugu kwenye uzao wangu, sema kauka. Magugu kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, sema kauka kwa jina la Yesu. Tutakwenda kuombea uzao tarehe 28. Itakuwa ni siku maalum ya kuombea uzao, uzao wa viuno vyako, uzao wa tumbo lako. Na ndio maana siku hiyo usiache mtoto nyumbani. Hata kama siku hiyo hataki kuja, mbebe, mweke ndani ya toroli, mfunge kamba, weka ndani ya bodaboda, mwambie peleke kanisani. Kwa nini? Kwa sababu lazima mtoto aje hapa. Haleluya. Nataka tufanye kazi, tufungue kizazi. Mungu anakupitisha mbegu fulani, na hiyo mbegu kuna aliyekaa tayari anasubiri. Maandiko yanasema mwanamke mmoja alikuwa na uzao, alikuwa na mimba, na wakati anataka kujifungua kuna joka kubwa jekundu limekaa, limekula chobingo, linasubiri huyu mama azaapo tu amle mtoto. Sema wa kwangu hataliwa, sema wa kwangu hataliwa, sema wa kwangu hatawekewa vitu vya ajabu, sema wa Kwangu hatapandiwa vitu vya ajabu. Sema wa kwangu hatabadilishwa. Hey, sikiliza nikwambie, kwenye Biblia kuna wamama wawili walikuwa wamezaa watoto. Hawa mama wawili walipozaa watoto, mmoja akalalia wa kwake. Alafu mwingine alipoamka akagundua mwanae amemlalia amekufa, akaamka usiku ule ule akaenda akambadilishia mama mmoja, akachukua mtoto wake akampa mfu. Sema huyo sio wangu. Sema huyo sio mtoto wangu. Kumbe kuna uwezekano ukabadilishiwa mtoto, sio hospitali, rohoni. Sikiliza, kuna uwezekano ukabadilishiwa mtoto. Muulize mwenzako, watoto uliowazaa ni wa kwako? Uje kuona familia, mtu anasema huyu mtoto sijui nimempata wapi. Sio kusikia tena. Sio hili mtoto sijui nimelipata wapi. Alifanya na wenzake. Sio umempata wapi? Joka alikuwa anasubiri, akameza akupa kitu kingine. Mwanamke mwingine amekaa akasubiri, akasema hamna, huyu aliyekufa nampa yeye, alafu aliye hai anachukua mimi. Yaani mwenye vipawa amechukua mwingine, alafu asiana vipawa. Jinga jinga less. La ajabu ajabu umepewa wewe. Sema sikubali kwa jina la Yesu. Na hii kesi ikaenda kwa mfalme. Hii kesi haikuishia kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Haikuishia kwenye usuluhishi wa baraza la kata. Hakuna. Haikuishia tu mahakama ya mwanzo na mahakama ya rufaa. Hii kesi ilienda mpaka mfalme, na mfalme alipoenda kwa hekima yake akaiamua kesi. Yuko mfalme ataamua kesi yako, kesi ya uzao wako, kesi ya biashara yako, kesi ya watoto wako. Nasema yuko mfalme Yesu Kristo ataamua tarehe 28 mwezi wa 8, na kila kitu kitaenda sawa kwa jina la Yesu. Kuna wengine huko hapo sio uzao wa Mungu, ni uzao wa aina fulani umebadilishwa, lakini siku ya tarehe 28 njoo, alafu akubadilisha uwe ule uzao Mungu aliyokusudia kwa jina la Yesu. Ukiomba Mungu atasikia, ukinena Mungu atasikia. Ndio maana shangaa, mbona kila napambana siendi? Mungu akitazama anasema mwana wa haramu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akitazama hivi anasema hapana, si ila wewe hujui, ila Mungu anajua. Maana yake umebadilishwa. Maana yake umebadilishwa. Yule origin amepelekwa mwingine pengine, alafu huyu hapa aliyepo sie. Yaani sie. Ndio maana magonjwa, ana mateso, anagombana na watu, anakosa kibali, kila anachofanya hakifanikiwi. Anafanya, unajiuliza mbona mimi nafanya kila kitu sawa sawa lakini haviendi? Sio. Yule original amewekwa pembeni, kuna mahala yupo, kuna mahala amewekwa. Na huwa anakutazama kwa sema jamani, natamani kuingia kwenye ule mwili wangu, natamani jamani jamani jamani, kama lakini amewekwa mahali. Alafu ile ambayo sio yenyewe ndio linakaa. Mara nijisikie niseme leo na kwa mgonjwa wa kichwa. Unaamka unasikia kichwa kinauma, kumbe sio lenyewe. Unaenda hospitali, una fedha umeweka ya akiba, unatoa, unapima vipimo vyote, hakuna ugonjwa. Kumbe lenyewe tu linacheza na akili ya madaktari. Maana yake nini? Akufinish hata kile kidogo ulicho nacho. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Ninaamuru feki wote watoweke, wayeyuke. Yule original akae mahala pake kwa damu ya mwanakondoo. Kila mahala waliponibadilisha, sema nakataa, nataka kuishi, nataka kuishi. Sema nataka kuishi, nataka kuishi, nataka kuishi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Tarehe 25, 28. Acha nisimege ukondo kwa sababu itakuwa tarehe 28. Mambo itaenda sawa sawa. Haleluya. Kwa hiyo unaona sasa, kumbe kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa, na wafanyao hivyo wana akili nzuri. Hebu sema wana akili nzuri. Sema wana akili nzuri. Ukitaka akili ya kawaida, kaa wa kawaida. Ila ukitaka akili isiyo ya kawaida, mche Bwana, mhofu Bwana, mtangulize Mungu, mtambulishe Bwana kwamba yeye ndiye mtawala, ndiye kila kitu katika maisha ya wanadamu na maisha yako pia, kwamba yeye ndiyo mtawala pekee. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Mithali sura ya kwanza mstari wa 7.
Mithali sura ya 1 mstari wa 7. Kitabu cha Mithali sura ya 1 mstari wa 7. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Ina maana hekima au maarifa chanzo chake ni kumcha Bwana. Ina maana mtu mwenye maarifa, unapomcha Bwana maarifa yanakuja automatically. Na maarifa ni nguzo mojawapo ya akili. Hekima ni nguzo mojawapo ya akili. Hebu tuangalie sura ya 9 mstari wa 10 Mithali. Sura ya 9 mstari wa 10 kitabu cha Mithali. Sura ya 9 mstari wa 10 kitabu cha Mithali. Sura ya 9 mstari wa 10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kile kitendo cha kumjua Mungu ni mtakatifu, Mungu ni kila kitu, huo ni ufahamu. Kile kitendo ambacho hujui kwamba Mungu ni mtakatifu na Mungu ndio kila kitu kwako, huo ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Sasa hebu angalia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Nguzo nne za akili. Akili imejengwa au imeundwa na vitu vinne: maarifa, hekima, ufahamu, hofu ya Mungu au kumcha Bwana. Sasa kama ambavyo nimetangulia awali kusema kwamba kila mmoja ulioko hapa kuna eneo specific ambalo Mungu anataka uliishi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Kuna eneo specific ambalo Mungu amekuweka au Mungu amekuchagua kwalo, ambao litakutofautisha wewe na mwanadamu mwingine, litakutofautisha wewe na mtu mwingine, hilo eneo. Sasa eneo hilo ambalo ni maalum, special for you, unahitaji akili ili kuoperate kwenye hilo eneo. Unahitaji akili, unahitaji hekima, unahitaji maarifa, unahitaji ufahamu ili uweze kuoperate na ili upate matunda. Unajua siku zote au mara nyingi huwa tunafanya vitu kwa kutokujua, na ndiko ambako amesema mtunga mithali, anasema msizitegemee akili zenu wenyewe. Sasa maandiko hivyo haina maana kwamba akili uipuuze, ila usizitegemee akili zako mwenyewe. Sasa kutegemea akili zako mwenyewe ni nini? Ni kule kujiendea mwenyewe. Let's say wewe umefungua duka au genge, au unauza duka la viatu, au umefungua saluni, au unafanya biashara aidha ya vitunguu, ya nyanya au malikauli, vyovyote vile, lakini unapambana wewe kwa akili zako. Hujawahi hata siku moja kumwambia Bwana Mungu, umenitawaza naamini umenipa nifanye hii biashara, na nategemea kwenye hii biashara niinuke, nifanikiwe, niwe juu na nikidhi haja zangu za mahitaji yangu ya kila siku. So Mungu, nahitaji sasa unipe akili, naomba unipe moyo wa adili, naomba unipe ufahamu, nijue namna ya kufanya biashara, namna ya kuongea na mteja, namna ya kupanga bidhaa zangu, namna ya kuweka bidhaa zangu, namna ya kuweka mandhari yangu ya ofisi, ili mtu anapoingia kwenye ofisi yangu aone wow, Ziko nyingine kama hizi, lakini hizi amepanga vizuri. Yani kuna watu wanaweza kuja kwenye biashara yako sio kwa sababu una kitu kizuri, ila kuna kitu kimemvutia. Aidha lugha yako imemvutia, au namna ya muonekano wa ofisi yako umemvutia. Na hivi vitu huwezi wewe mwenyewe kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nani kuonyeshe Mfalme Suleiman wakati amepakwa mafuta, ametawazwa awe mfalme wa Israeli. Mara nyingi watu wasema siku ukipakwa mafuta, yani kama kabisa Mungu amenianoint kabisa, ndio nitafunga na kuomba kwa ajili. Huo ni ujinga. Usipokuwa mwaminifu kwa madogo, sahau hata makubwa yakija, huwezi kufanya. Kila kitu kina uzoefu, kila kitu kina maandalizi, kina mazoezi. Daudi kabla hajampiga Goliath, alimpiga dubu, alimpiga simba. Daudi kabla hajachunga Israeli nzima, alichunga kondoo wachache kwanza. Kama kile kichache unashindwa kukimaintain, sahau. Na ndio maana kuna wakati Mungu anatufanya tukae kwenye vichache, kwa sababu anaona vichache vyenyewe vinakushinda, vinakupa homa kila siku, vinakupa stress. Akupa akiongezea ni viwili tu, akiongeza vitatu, vinne, vitano, si utakuwa unaweka mikono kichwani unatembea unasema baba unaongea tu wewe mwenyewe tu, ulimwengu jamani, sema ulimwengu unauchukia hata ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu wawili tu wamekuchallenge kidogo tu ulichonacho wewe sio mwaminifu, umeshindwa kumanage. Lakini kwa nini umeshindwa? Umetumia akili zako. Sasa mtoto wa Daudi anatupa funzo hapa, au tunajifunza jambo hapa. Sasa haimaanishi tu kwako wewe mpaka upate jambo kubwa ndio utaanza Mungu naomba. Hata kwenye ile position ndogo ambayo unaanza, lazima umtake Mungu aje pale. Lazima umtafute Mungu ili akusaidie, akuongoze kwenye kile kile kidogo, hata kama kimepuuzwa na wengine. Mimi nikwambie, Mungu ana uwezo wa kufanya kichache ikawa vingi. Mungu ana uwezo wa kufanya cha kawaida kikawa cha thamani. Ana uwezo. Ile ile akili yako ndogo ile, Mungu ana uwezo wa kuifanya ikafanya makubwa kuliko yenye akili kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome. Hebu tusome. Sasa ukianza pale juu, ule mstari wa kwanza, hebu nianze pale juu ili ingalau uelewe mpaka Mungu ametokea kwa Suleiman. Nini kilichomfanya Mungu atokee kwa Suleiman? Unajua Mungu hatokei tu hivi hivi. Yaani Mungu hatokei tu. Hiyo sahau. Eti mimi atatokea tu, huwa hatokei. Kuna vitu lazima kushawishi. Yaani Mungu kuna vitu ukivifanya, kuna vitu ukimtendea, lazima ashawishike. Sasa angalia, baada ya kuwa amepakwa mafuta huyu mtoto wa Daudi. Basi Sulemani mwana wa Daudi alithibitishwa katika ufalme wake, naye Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Alifanyaje? Alithibitishwa. Na kwa sababu alithibitishwa na Mungu akawa pamoja naye. Alithibitishwa. Hebu sema alithibitishwa. Ina maana ni vizuri kuthibitishwa. Je, Mungu amekuthibitisha? Wanadamu wamekuthibitisha? Watu wengi huwa wanapambana wanadamu kwanza wamthibitishe. Sikiliza, Mungu akukuthibitisha, wanadamu watakuthibitisha tu. Lakini sisi tuko vice versa. Ndio maana ukuta mtu anapambana ili watu wamuone. Yaani utamuona mtu kabisa anapambana nionekane, kama ni kuimba watu wanione naimba. Rafiki yangu, hapo unachelewa. Umepita njia ambayo Mungu hapiti. Umepita wrong way. Rudi kwenye njia. Utamwona mtu anapambana watu wamjue yeye ni nani.
Sio uko unakosea. Pambana Mungu akujue na Mungu umpendeze. Mungu akikuthibitisha, wanadamu watakuthibitisha tu. Wapende wasipende, watakuthibitisha tu. Walie wasilie, watakuthibitisha tu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuthibitisha. Kwa hiyo tunaona cha kwanza Mungu akamthibitisha kwenye ufalme wake na Bwana akawa pamoja naye. Sulemani akasema na Israeli wote na maakida wa elfu na wa mia na waamuzi wa kila shehe wa Israeli wote, wakuu wa nyumba ya mababa. Basi Sulemani akaenda mahala pa juu. Hebu sema mahala pa juu pa Gibeoni, na kusanyiko lote naye, kwani ndipo ilipokuwa hema ya kukutania ya Mungu aliyoifanya Musa mtumishi wa Bwana jangwani. Lakini sanduku la Mungu Daudi alikuwa amelipandisha kutoka Kiriathi Yearimu mpaka mahala pa Daudi alipolitengenezea, maana amelitandia hema katika Yerusalemu. Tena madhabahu ya shaba aliyoifanya Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri ilikuwa huko mbele za maskani ya Bwana. Sulemani na kusanyiko wakaenda. Sulemani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwa hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya ukuta. Akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa, sadaka 1000 za kuteketezwa. Kumbuka ufalme umethibitishwa, yuko na Mungu. Anaenda nyumbani kwa Bwana na sadaka. Anahitaji Mungu ampe direction. Anahitaji Mungu ampe hekima, ampe ufahamu, ampe uwezo. Kuna mahala la kutoboa, atusue. Kuna mahala ambapo amekaa Daudi baba yake, anatamani na yeye eneo lile Mungu amthibitishe na afanye vizuri na afaulu, kwa sababu alikuwa na jukumu amepewa na Bwana la kuijenga nyumba ya Bwana. Kwa hiyo amekuwa mfalme, lakini ana kusudi, ana jukumu, si tu kupakwa mafuta, lakini ana kusudi la kulitimiza. Si tu praise leader, lakini ana kusudi binafsi na Mungu la kulitimiza. Sio tu mchungaji kiongozi au mwinjilisti au nabii au mtume, lakini kuna kusudi la kulitimiza. Na hili kusudi siwezi kulitimiza unless Mungu amenipa akili. Kuna mafuta na yahitaji, kuna upako na uhitaji ambao utanisaidia vitu vipishe mbele yangu. Nikivisemesha visikie. Nikiwaambia wewe acha, anaacha. Haulizi wewe nani unaniambia. Kwa sababu kuna nguvu iko nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, akatoa sadaka 1000. Sasa Mungu akamtokea. Baada ya kutoa, Mungu akamjia usiku kwenye ndoto. Akamwambia Sulemani, omba lolote utakalo. Sasa angalia Sulemani ambacho anakiomba. Leo hii mimi na wewe kama tukiambiwa omba lolote sasa hivi, mimi nina uhakika utakachoangalia ni zile shida ulizonazo, badala ya kuangalia lile kusudi ambalo Mungu amelitaka, ameliweka kwenye maisha yako. Unaona tunapopishana gari la mshahara sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie ule mstari wa 9. Ule mstari wa 9.
Sulemani hapo ametokewa na Mungu na Mungu akamwambia haya yote. Basi sasa, e Bwana Mungu, e Bwana Mungu, sasa basi sasa, e Bwana Mungu, ni hebu nisaidie kwenye Biblia yako. Mimi kwangu hapa nafikiri kuna neno ambalo haliko sawa. Ni gumu. Na alimiakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima, basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele za watu hao, kwa kuwa ni nani awezaye kuhukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Bwana akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwemo moyoni mwako, lilikuwemo moyoni mwako. Unaona, hakuongea tu, lilikuwemo moyoni mwako, moyoni mwako, lilikuwemo moyoni mwako. Si kama unaelewa hapo? Lilikuwemo moyoni mwako. Lipi hilo neno? Nahitaji moyo wa hekima, nahitaji moyo wa adili, nahitaji hekima na maarifa. Kwenye hili nahitaji hekima na maarifa. Automatic. Ukumbuke ni ndoto. Haya yote yanafanyika ndotoni. Na ndiyo maana lazima ujifunze kuyaweka maneno ndani ya moyo wako. Kwa sababu kwenye ndoto utaongea ambalo, au rohoni, au kukutana Mungu leo utaongea ambalo haliko ndani ya moyo wako. Ndio maana lazima uliweke ndani ya moyo wako. Ndio maana utaona kabisa yule mwanamke alikuwa anasema, anaposema maana yake analiweka moyoni mwake. Kitu ambacho akisema tena tena, maana yake ni kiu yake muda mrefu, kwamba ili nifaulu kuongoza hawa watu na pia nifanikiwe kwenye wito wangu, lazima nipate moyo wa hekima, lazima nipate hekima, nipate maarifa. Nahitaji maarifa, nahitaji hekima ili niweze kuoperate vizuri, ili niweze kufanikisha malengo, nahitaji hivyo vitu. Kwa hiyo ndani ya moyo wake alikuwa amenuia, na ndio maana ilipotokea akasema kile kile exact, hakusema vingine, mpaka Mungu akashangaa. Mungu anamshangaa, anasema nilifikiri ungeniomba mali na utajiri, nilifikiri ungeniomba kwamba adui zako niwapigilie mbali ili uende, lakini umeomba neno ajabu sana. Akasema sikiliza, nitakupa ulichokiomba, lakini hata yale usiyoyaomba yako ndani ya kile ambacho umekiomba. Ndani ya hekima, ndani ya ufahamu, ndani ya maarifa, ndani ya kuna kumcha Bwana, kuna utajiri, kuna nyumba, kuna fedha, kuna ukuu, kuna heshima, kuna kila ambacho nakitafuta kiko mle ndani. Sulemani akapewa alichoomba. Kwa hiyo unaona sasa, ukisoma ule mstari wa 11, twende ule mstari wa 11, mstari wa 11, mstari ule wa 11. Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao, wala hukujipatia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwa hukumu watu wangu nilio kutawaza juu yake. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa na mali na utajiri. Hekima na maarifa umepewa. Ukisoma kwenye kitabu cha ufalme kwa wakati, kwa kitabu cha Wafalme wa pili, Wafalme wa kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme, wa kwanza. Nitakuwa nichanganya maandiko eh? Nimechanganya maandiko hapa. Nimechanganya maandiko. Lakini mimi nafikiri ulikuwa unasoma Wafalme, si ndio eh? Mimi nilikuwa nasoma hiyo hiyo topic imerudiwa kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati. Imerudiwa. Lakini utaona pale anaongelea kwa habari ya akili, ule mstari wa 11, ule mstari wa 11. Utaona Mungu anaongelea kwa habari ya akili. Anaongelea kwamba kwa sababu umeomba haya, basi nitakupa akili. Basi anasema adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Akili. Unaona anaongelea akili, lakini unaona moyo wa adili, lakini akili. Kwa hiyo unaona Mungu akampa akili. Sasa maarifa, hekima, ufahamu vitakusaidia wewe kuchakata maisha yako katika eneo husika ambalo Mungu amekuweka. Kila mmoja kuna eneo ambalo Mungu amemweka alifanyie kazi. Unahitaji hekima, unahitaji ufahamu, unahitaji maarifa, unahitaji kumhofu Mungu katika hilo eneo. Kwamba lazima umhofu Mungu, sio wanadamu, lakini umhofu Mungu. Na mara nyingi tumewahofu wanadamu kuliko kumhofu Mungu. Tumewaogopa wanadamu kuliko kumwogopa Mungu. Na hii imepunguza ufanisi mkubwa wa sisi kufanikiwa katika maeneo kadha wa kadha. Kwa nini? Kwa sababu tumeshindwa kujua nini ambacho tunakihitaji ili tufanikiwe. Tunamwona Sulemani alijua kwamba anahitaji akili. Nahitaji akili, nahitaji hekima, nahitaji maarifa, nahitaji ufahamu katika hili. Ili niweze kufanikiwa, nahitaji hili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maarifa ni nini? Hebu nikupe definition ya hivi vitu vinne haraka haraka. Maarifa ni nini? Maarifa ni nini? Maarifa ni taarifa unazozihitaji. Maarifa ni taarifa unazozihitaji. Maarifa ni taarifa unazozihitaji. Maarifa ni taarifa unazozihitaji. Lakini si tu taarifa. Si tu taarifa. Ingawa maarifa ni taarifa unazozihitaji. Ila sasa taarifa zilizojawa na uhalisia au takwimu na ukweli mwingi kuhusu swala lolote. Hizo taarifa lazima ziwe taarifa zilizojawa na uhalisia au takwimu au ukweli mwingi. Sio taarifa tu, lakini taarifa zina ukweli. Usikusanye tu taarifa, lakini kusanya taarifa zenye ukweli. Kuna watu wengi wana taarifa, kwa sababu maarifa ni taarifa. Maarifa ni taarifa unazotafuta au unazozihitaji, lakini si zote. Naangalia zipi nazihitaji kuhusiana na eneo langu. Si kama unanielewa eh? Yaani wewe usikusanye tu mataarifa tu, lakini basi kwenye kile unachokihitaji. Sikiliza. Kuna level katika ukuaji wa kiroho. Ni kama ambavyo unaona kwenye elimu ya kawaida ya secular. Ukiwa chekechea utasoma kila kitu. Darasa la kwanza, la pili mpaka saba utasoma kila kitu in general. Form 1, form 2 utasoma in general. Ukifika form 3 utaona mwalimu au shule inaanza kuwajua watu, wanafunzi kwamba huyu kombi ya science, huyu kombi ya arts. Kwa nini? Kwa sababu ya uwezo wanaanza kumjengea sasa. Na ndio maana ili ufaulu kuna kombi ambazo lazima zibalance, ambazo zitakutenga uingie kwenye mchepuo fulani, kwenye kitu fulani.
Kwa hiyo ukienda form 5, maana yake inategemea umefaulu kwenye masomo yatakayotengeneza kombi itakayokufanya ukasomee kitu fulani kuanzia form 5 na form 6. Na baada ya pale sasa ukifaulu form 6, maana yake utachaguliwa huyu akusoma dokta. Dokta, kwani kuna vitu ambavyo amefaulu vinamfanya akasome mambo ya udokta. Asome mambo fulani. Kwa hiyo unaona kuna vitu vinaanza kugawanyika. Sasa akifika mtu kule kwenye elimu ya juu anaanza kung'ang'ana kitu kimoja, kama ni sheria, ni sheria, ni sheria, ni sheria, ni sheria, ni sheria, sheria, sheria mpaka mwisho. Anapata ganda lakini la sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hujafika huko kiroho, nataka kuanza kujitengeneza sasa. Usiwe kwenye majority. Chagua au angalia kwamba ni jambo gani kwenye maisha yako ambalo yani ukiliona huko unajisikia ndani ya moyo wako raha, furaha, yani unajisikia yani kuvutiwa nalo. Kila ndio eneo lako, kaa pale sasa. Anza kuinvest muda wako, nguvu zako, elimu yako, fedha yako na kila kitu pale. Unaanza kuinvest. Maana yake uchezi kwingine. Kama ni mpira, basi uinvest kwenye mpira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakapoanza kule sasa, maana yake unaanza kutafuta taarifa husika kulingana na hilo eneo. Hautafuti tu in general taarifa. Kwa sababu maarifa ni taarifa unazozitafuta, ila si kila taarifa, ila taarifa ambazo zimejawa na uhalisia, takwimu na ukweli mwingi kuhusiana na swala hilo unalotaka. Ndio maana muona Suleiman jambo lake ni kujenga nyumba ya Bwana, lakini mfalme anaomba Mungu, naomba nipe akili, lakini akili hii kwa ajili ya kuhukumu. Ina maana kuna akili kwa ajili ya vitu vingine, kuna akili kwa ajili ya kupigana vita, kuna akili kwa ajili hilo sio mimi nipe akili ili nijue namna ya kutoka, namna ya kuingia, namna ya kuingiza na namna ya kuhukumu. Nahitaji hiyo akili, na mafanikio yangu najua yatatokea hapo. Hicho ndicho ambacho alimuomba Mungu. Maana yake akapata taarifa au akatafuta taarifa zitakazomsaidia kuweza kufanya katika eneo lake. Kwa nini hatufanikiwi au tunashindwa kwenye vitu tunavifanya? Kwa sababu hatuzingatii kile ambacho tunakifanya. Ndio maana huwezi kuona impact yote. Maandalizi mazuri yatakupa matokeo mazuri, maandalizi mabaya yatakupa matokeo mabaya tu. Sasa kama wewe ujiandae, wewe ni mwalimu, unakwenda darasani ukafundishe, lazima ujiandae. Lazima uandae mtaala, lazima ufuate mtaala, lazima usome vitabu, lazima ili uwe na kitu cha kwenda kumfundisha mtu. Maana yake utaitwa aseme mwalimu ni mzuri, yuko vizuri. Maana yake hakuwa tu vizuri kwamba amezaliwa hivyo. Kuna vitu amevifanya ambavyo amefanya practical tena tena, amestudy, ndio maana amebobea kwenye hilo eneo. Na lazima awe na soko. Kila mtu lazima amtake, kila mtu lazima amtafute, kwa sababu ana kitu ambacho wengine hawana. Wengi wote ni walimu, lakini ana kitu ambacho wengine hawana. Wote ni washonaji. Na ndio maana usitishwe kama wewe ni mshonaji wa nguo, hata kama wamekaa wana cherehani 50, wasikutishe ukasema unajua sasa mbona Mungu amemchagua kabisa. Ni kweli neno kabisa Mungu amemchagua. Mbona washonaji ni wengi sana leo? Mbona wana mitindo ni wengi sana leo? Mungu, sikiliza hicho, achana nacho. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu ndani yangu nina mzigo wa kushona cherehani. Maana yake umenianoint, umenipaka mafuta. Kwenye Biblia kuna watu walipakwa mafuta kwa ajili ya kushona. Mungu akawapaka mafuta na wakawa special kwa ajili ya kushona mavazi ya makuhani. Ina maana kuna mtu Roho Mtakatifu amempa kitu, ame specialize kwenye eneo fulani. Wengine watashona, ila wewe Mungu amekupa kushona nguo za wabunge. Yaani Mungu amekupa akili ya kushona nguo za mastaa. Yaani kuna namna Mungu amekupa kitu ambacho si cha kawaida, na ndio maana lazima unapofanya kitu kwenye eneo lako, Uwe si wa kawaida. Na wana kama Mungu amekupa hicho kitu na wengine wanacho, ina maana Mungu amekufanya bora kuliko wengine na una kitu tofauti kuliko wengine. Useme ndio wachungaji huko wengi jamani, wachungaji. Sikiliza. Kuna mtu mmoja akaniambia hivi, mchungaji, wewe achana mambo ya watu. Ya makanisa yako mengi sana. Hivi unafikiri utaweza kuweka? Sikiliza. Yako mengi mimi sijui. Kila mtu ana la kwake. Hata kama ingeshonana yangejaa mtaa mzima hapa. Mimi hainitishi. Kwa sababu kila mtu amepewa kitu kwenye engo lake. Mimi nasimamia kwangu. Na ndio maana lazima ujue nini umepewa. Simama kwenye kile, usihangaike na vingine. Shida ni wewe unachungulia wengine, unaiga. Unaacha shamba. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lazima sasa maarifa maana yake ni kutafuta taarifa. Unaanza kutafuta taarifa sasa. Unajisikia mimi nasikia ndani yangu upako wa kuhubiri. Tafuta taarifa sasa. Kwa habari wa kuhubiri, angalia wahubiri. Kama ni angalia kama una simu ya smartphone, badala ya kuangalia mipasho, vichekesho, unaamua kumaliza bando kuangalia. Na nani angalia wahubiri gani Tanzania au wahubiri gani Afrika au duniani ambao wako vizuri, naweza kujifunza kwao. Ndio unaangalia wale sasa. Unaangalia hao wamefanikiwaje, wameendaje wakafika hapa, unakusanya taarifa. Maana yake unapoanza kukusanya huku na huku, unatengeneza kitu kinatoa kitu cha tofauti. Kwa nini? Ndio mahala pako unatafuta information. Huo ndio unaitwa ufahamu. Ndio unaitwa maarifa somo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguzo ya akili sasa. Na unasema ana akili, maana yake ana maarifa. Si maarifa tu, ila amekusanya taarifa anazozihitaji. Si bora tu taarifa, lakini taarifa husika kwenye eneo husika, kwenye jambo husika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa ulionayo. Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa ulionayo. Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa ulionayo. Kuwa na maarifa haitoshi, unahitaji hekima, kwa sababu hekima itakusaidia sasa kuyatumia hayo maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unaweza kuwa na gari, ila kama huna mafuta, hilo gari huwezi kuendesha. Ila una gari na umebaki nyumbani, ila huna mafuta ya kuendesha. Kwa inabidi tulikae pale nyumbani, watakapo mule ndani vumbi itajaa, ila una gari. Kuna watu wana maarifa ila hawana hekima ya kuyatumia. Sikiliza, maarifa unayo ni hela. Maarifa ulionayo ni hela. Sasa namna uyageuze hiyo hela, unahitaji hekima. Unaweza kulala njaa ila una hela. Yaani wewe ni tajiri ila umekosa hekima ya kuchomoa ule utajiri ulionao na kukusaidia. Kwa hiyo hekima ni uwezo wa kutumia maarifa ulio nayo. Hekima ni uwezo wa kutumia uzoefu ulio nao. Cha kwanza lazima utumie uzoefu. Kuna eneo ambalo una uzoefu nao, anzia pale. Watu wengi hawako tayari kuanzia walipo. Anza na kile ambacho umekizoea, ambacho una uzoefu nacho. Usitafute kitu kigeni, tafuta kile ambacho una uzoefu nacho, anzia pale. Sasa mara nyingi huwa tunaachana kile ambacho kipo, tunatafuta ambacho hakipo. Ndio maana leo ukimuuliza mtu kwa nini wewe ufanye kazi? Sasa kwamba ajira ni ngumu. Sio kweli. Umekosa tu hekima ya kutumia uzoefu ulionao. Kuna eneo fulani ambalo Mungu ameliweka. Uzoefu ulionao unautumia. Yusufu alikuwa muota ndoto, ana uzoefu na ndoto. Akiwa gerezani hakujifunga. Alipoona mfungwa mwenzake amekaa kinamna fulani, basi vipi, kuna shida gani? Naona mzuri tangu asubuhi umeamka, uso wako hauko sawa. Umeota ndoto. Umeota ndoto. Hebu niambie bwana ndoto yako. Utanitafasiria. Nakutafsiria, niambie. Bwana ndoto. Sema ndoto yako hii kitu lake ile. Tosha. Kumbe kuna mfungo humu ndani, lakini Ndoto. Huyu jamaa akatoka, yani ndoto ikamtoa. Mungu anaweza kuleta ndoto, kumbe hiyo ndoto ni ya kukutoa na usitoke. Kwa nini? Umekosa hekima ya kukusaidia kutoka. Yaani kuna ndoto Mungu anakupa ili akutoe mahali. Sasa unahitaji mtu mwenye uwezo au ana kipawa cha kuitafasiri ndoto. Ndicho ambacho mnyweshaji alikuwa amekosa, lakini alipompata Yusufu akamtafasiria, alitoka ndani ya gereza akarudi kwenye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo ndio maana wewe kushangaa, wewe ukaa kwenye tatizo ukamsaidia mwingine akatoka, wewe usitoke. Sasa watu wengi wanajiuliza, hivi kweli Mungu, mbona mimi nawasaidia watu wanafanikiwa mimi sifanikiwi? Sikiliza. Wewe umepewa kwa ajili ya kuwavusha wengine, na wewe una cha kwako ambacho kitakuvusha. Wewe fanya kwa uaminifu kwenye kile kile kile, kuna mahala kitahitajika na kitakutoa. Na ndio maana ni vizuri kuwa mwaminifu kwenye kile ambacho Mungu amekupa. Kama ni kuimba, imba kwa uaminifu. Kama ni kufundisha watu, fundisha kwa uaminifu. Kama ni kuwashauri, washauri kwa uaminifu. Nakwambia pale pale kuna njia itatengenezwa ya wewe siku moja hautakuwepo pale tena. Kila mtu alipo mahali umewekwa kwa muda. Ukiwa mwaminifu hautabaki pale, hautabaki kwenye ile eneo, maana yake kuna mahala pengine utakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuona kuna mahala pengine unakwenda kwa jina la Yesu. Kuna kiwango kingine unakwenda kwa jina la Yesu. Nasema kuna eneo jingine unakwenda kwa jina la Yesu. Hautabaki yule yule wa kufeli siku zote, yule yule wa kushindwa siku zote, yule yule wa kulia siku zote. Nasema kuna saa ya kufutwa machozi na iona mbele yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo uzoefu, lakini pia hekima hiyo hiyo ni uwezo wa kutumia akili za kawaida ulizonazo. Ni uwezo wa kutumia akili za kawaida. Kwa hiyo tumia ile akili ya kawaida kwanza ulionayo. Useme hivi, nisubiri mpaka nipewe akili Mungu alionipa. Suleiman alitumia akili ya kawaida kwenda madhabahuni kwa Bwana, kumtolea Mungu, kumuomba Mungu. Ndio Mungu alimpa nyingine. Aliye nacho ataongezewa, asiye nacho hata kile kidogo alinacho atanyang'anywa. Kwa hiyo tumia ile akili ulionayo ya kawaida tu, anza kuitumia. Anza kuitumia ile ile akili ya kawaida. Akili ile ya kawaida anza kuitumia. Itumie kwenye kuomba, itumie kwenye kushauri, ile ile tu. Itumie kwa uaminifu, ile ile tu. Kwa kadri unavyotumia ndivyo Mungu anakuongeza. Mungu anakuongeza. Mungu anakuongeza. Hata kama hujaona leo, wewe endelea tu. Wewe endelea tu. Hata kama hakuna anayekuona, wewe endelea tu. Hata kama hakuna mtu anakuambia Mungu akubariki, wewe endelea tu. Hata kama hakuna mtu ambaye anasema wow, wow, wewe endelea tu. Usisubiri mtu akwambie wow, au kama hata hawa appreciate, achana nao, wewe endelea, kwa sababu Mungu anaku appreciate, kwa sababu ndio amekuleta hapa, ndio amekuweka wewe. Na kama hakuna ambaye anasema wow, umefanya vizuri, wewe achana naye. Usikatishwe tamaa kwa sababu ya watu ambao ni wachoyo wa fadhila. Wewe songa mbele. Kuna saa Mungu atajifunua kwako, na wale waliokuona wa kawaida wataona vitu vingine tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hekima ni uwezo wa kutumia ujuzi wa ndani ulionao. Tumia ule ujuzi ulionao. Kuna watu mna ujuzi hapa. Tumia ule ujuzi. Kuna watu mko hapa una uwezo wa kutengeneza bisi. Kuna wengine mko hapa una uwezo wa kupika maandazi. Kuna mtu uko hapa una uwezo wa kupika chapati. Kuna watu mko hapa una uwezo kabisa kutengeneza keki. Ukatengeneza keki kabisa nzuri. Unaanza kutumia ile. Unajua ukubwa hauji ghafla. Unaanza kidogo kidogo. Kwa tumia ule ujuzi ulionao, ule ujuzi ulionao anza kutumia pale. Kama ni kulima, una ujuzi wa kulima, lima bustani. Weka bustani yako pale, hata kama robo heka. Unapanda mabilinganya pale, yaani hata kama unayamwagilia, unajua maji ni maji. Anza kumwagilia kwa mikono.
Taratibu tu. Na unamuomba Mungu, na Mungu, naomba unipe akili kutokea hapa nifanikiwe. Mimi nakwambia utajiri upo, ila namna ya kuuleta kwenye mikono yetu, hekima ndiyo haipo. Sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, gusa hekima yangu kwa jina la Yesu. Nishawishi kwenye eneo la hekima, ili hekima iliyo nayo nianze kuona ule uwezo mdogo nilionao ni fursa ya kufanikiwa. Ile akili ya kawaida nilionayo ni uwezo wa fursa kwa damu ya Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu, ule uzoefu nilionao kwenye eneo fulani, ninaona Bwana niuone, weka hekima nione kwamba ni fursa kwa jina la Yesu. Ufahamu ni nini? Nimalizie hapo. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni uwezo wa kupokea ukweli wote. Ufahamu ni uwezo wa kupokea ukweli wote. Ufahamu ni uwezo wa kupokea ukweli. Kupokea ukweli. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza, ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Mkono wa Bwana amefunuliwa huyu. Nani aliyesadiki? Neno kusadiki maana yake kuamini. Sasa huwezi kuamini kama hujaiona kweli. Na mara nyingi kweli huwa imefichwa na vitu vingi sana. Unahitaji ufahamu ili ujue ukweli. Na ndio maana adui cha kwanza ambacho afanya ni kufunga ufahamu. Anapofunga ufahamu, unapita kwenye mafanikio yanakupita hivi hivi. Alafu wewe uliyepita pale unashangaa mwingine amepita pale amefanikiwa, hujafanikiwa, unajiuliza unaamka usingizini, mbona mimi sijafanikiwa? Mbona hivi amefanya fanyaje mpaka kafanikiwa? Wewe ulifungwa ufahamu. Kwa sababu ufahamu kimsingi ni uwezo wa kupokea. Ni uwezo wa kupokea kweli. Ni uwezo wa kupokea. Kwamba ili upokee lazima una ufahamu. Na ndio maana ufahamu kama haupo utakuwa na mashaka. Utapokea. Anapofunga ufahamu utapokea ukweli, alafu utapokea ambacho si kweli. Na ndio maana ni vizuri Roho Mtakatifu aguse fahamu zetu, ili kwamba tupate uwezo wa kupokea kilicho cha kweli na ambacho si cha kweli tunaachana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Sio uwezo tu wa kupokea, lakini pia ni uwezo wa kutambua na kutafasiri kinachoongelewa. Ufahamu unakupa uwezo si tu wa kupokea, lakini pia unakupa uwezo wa kutambua na kutafasiri kinachoongelewa. Kama kinachoongelewa ufahamu umefungwa, huwezi kuelewa. Hapa ingawa tunaongelea haya, lakini kuna mtu huelewi chochote. Mchungaji amalize tu tuondoke hapa. Ila mtu aliyeelewa sema mchungaji endelea tu. Kuna kitu ambacho hapa na geni. Maana yake huyu ana ufahamu. Yaani unapoona hiyo maana yake kuna ufahamu ndani yako ambao huo ufahamu unafanyaje? Unakupa uwezo wa kufahamu, unakupa uwezo wa kutambua, unakupa uwezo wa kutafasiri kinachoongelewa. Na ndio maana kuna kitu unaambiwa, lakini kuna kitu extra unapata. Maana yake kuna ufahamu ndani yako. Maana kuna ufahamu ndani yako, unafundishika ndani. Yaani ndani yako kuna hali ya kufundishika, kuna hali ya kuendeleshwa, kuna hali yani unajisikia yani I say yani oh, wow, kumbe iko hivi. Kukumbushwa vitu kadha kadha. Kwa hiyo huo unaitwa ufahamu, ni uwezo wa kupokea, lakini pia ni uwezo wa kutambua na kutafasiri kinachoongelewa. Mtu mwenye ufahamu ana uwezo wa kufikiri. Mtu mwenye ufahamu ana uwezo wa kufikiri na kuchanganua ipasavyo. Mtu mwenye ufahamu ana uwezo wa kufikiri na kuchanganua ipasavyo. Ana uwezo wa kuchanganua chap chap, akachanganua akagundua, ili hapana, ili sawa, ili huo ni ufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Hizo ni nguzo nne za akili. Hivi vitu hivi vyote vinamfanya mtu awe na akili. Vinamfanya mtu sasa awe na akili nzuri au akili mbovu. Shetani anatumia maarifa, Mungu anatumia maarifa. Maandiko yanasema siku za mwisho maarifa ya wengi yataongezeka. Yaani maarifa ya dunia hii yataongezeka. Kuna watu wanakuwa na ujuzi mwingi. Leo hii angalia watoto wanaozaliwa leo, wana maarifa na akili sio ya kawaida. Wana uwezo wa kuelewa vitu. Katoto kadogo, unamuona huyu hapo, Debora, huyu anajua kuna vitu anavifahamu wewe ukiwa kwenye umri huu hujui. Ulikuwa hujui. Ila yeye kuna vitu anavijua. Huyu anaweza kuwa challenge wazazi wake. Akaja tu nyumbani pale, akamchallenge mzazi wake vibaya mno. Yaani kama akiamua kujiachilia. Unajua kuna watoto ambao wako huru, kuna ambao hawako huru. Ila akiwa na wenzake, akiwa nyumbani, kimya, mpole. Hajui kila kitu. Lakini acha afu anasema, mwanangu mimi hajuagi. Wewe ndio hujui. Lakini waulize wenzako kule nje. Vile ambavyo wenyewe kumwambia anajua vyote. Alafu wewe anakuja hizo anakuuliza kitu fulani, unajifanya unajifanya unamficha, unamwambia kitu tofauti, anakucheka tu. Mama naye bwana, yaani baba naye bwana. Yaani mimi mtoto, mimi sio mtoto. Kanajua. Kwa sababu kule nje kanakutana navyo, anakutana watoto, anajuaje? Kuna watoto anakutana nao ambao na wao kuna watu wamekutana. Kwa hiyo wakikutana kuna vitu wanaongea. Sasa anapokuja kwako akuulize, akwambie, hebu niachie upuuzi wako. Upuuzi? Sikiliza. Kaa chini mwambie, mwanangu sikiliza. Hayo yapo ila yana wakati wake. Hayo ni ya shetani. Mbona fulani anamwambia fulani ni wa shetani? Wewe unataka kuwa wa shetani? Ah, sitaki. Basi achana. Yule nani inakaa. Akiona anasema mimi yule mwanangu mdogo yule Lahati yule akiendaga shule, kuna kijana mmoja amekuja akanishtakia, anasema nimekutana na nini, anamuita sijui nani. Ana nani baba nani fulani ana tabia. Ngama ana tabia gani? Hebu niambie. Anacheka, hataki kusema. Ana tabia. Hebu basi niambie tabia gani hivi? Anacheka sema basi subiri nitakwambia lakini nitakwambia basi sawa, hamna shida. Hapo namsindikiza, tunakwenda shule, tunazungumza. Anamwambia sasa mbona uniambie sasa? Ah, nitakwambia. Ila sio mimi. Anasema ila baba sio mimi. Sio mimi. Lakini nitakwambia. Ila sio mimi. Wewe niambie tu, hakuna shida. Anasema fulani anataja jina lake, mimi sasa simjui. Fulani amenani anafanya fanya hivi eti. Nikamwambia hivyo ndio nini? Mimi hata sijui. Mimi hata simtaki, sitaki kuwa na urafiki na yeye kabisa. Nikamwambia huyo achana naye atakupoteza. Bwana anataka kuwa wa shetani, sitaki. Sawa, si achana. Sasa mimi simtaki kabisa, yaani urafiki naye sitaki. Alafu ni mchokozi darasani anamchokoza, mwambie achana naye huyo kabisa huyo. Sasa wana vitu watoto, lakini wewe akianza kwamba hebu niondoe upuuzi wako. Upuuzi? Sikiliza, huo kwake sio upuuzi, ana kielimu fulani kinampa kuona mbona hiki tofauti. Hebu nimwambie aliye mkubwa wangu ingawa nisaidie anipe njia hapa. Wewe umwambie, atamfuata kama beba, haija shida wewe na wewe fanya fanya tu hivyo. Tarehe 28 nataka tuombe kwa ajili ya watoto.
Amen.
Hayo ndio mambo ya kuombea watoto na kuwafundisha ili kwamba wasiige.
Kabisa.
Watoto wengi wameharibika kwa kuiga. Wanaiga namna ya kuvaa, wanaiga vitu vingi, namna ya kuongea, namna ya vitu vya ajabu. Kama kanaharibika taratibu taratibu. Kabla mtu hajafanya kitu anafanya moyoni kwanza, na mazoezi kwanza, na vitu kwanza, baadaye ndio mwana anafanya. Sasa mwanangu ni mdogo sana, hafanyaji hivi vitu. Wewe ngoja vijengeke, kwa sababu nafsi ya mtoto ni kama karatasi ambayo haijaandikwa. Kila anacho kinanakili, kifute kile mapema.
Alafu weka kilicho sahihi. Hebu sema amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaomba Roho Mtakatifu uguse hekima niliyo nayo, maarifa niliyo nayo, ufahamu niliyo nao kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Roho Mtakatifu uguse hekima niliyo nayo, maarifa niliyo nayo, ufahamu niliyo nao kwa damu ya Yesu.
Maana bila kumcha Mungu maarifa ni bure, hekima ni bure, ufahamu ni bure.
Maana bila kumcha Mungu maarifa ni bure, hekima ni bure, ufahamu ni bure.
Roho ya kumcha Bwana ingie ndani yangu, roho ya kumhofu Bwana ingie ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya kumcha Bwana iingie ndani yangu, roho ya kumhofu Bwana iingie ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba msamaha kwa kupuuza mambo ya msingi ambayo uliyaweka ili kwamba niishi sawasawa na maisha uliyonikusudia.
Ninaomba msamaha kwa kupuuza mambo ya msingi ambayo uliyaweka ili kwamba niishi sawasawa na maisha uliyonikusudia.
Ninaomba Bwana neema ya kufanyia kazi, kutafuta maarifa, kutafuta hekima, kutafuta ufahamu juu ya lile eneo la maisha yangu ambalo umenitawazwa kwalo.
Ninaomba Bwana neema ya kufanyia kazi, kutafuta maarifa, kutafuta hekima, kutafuta ufahamu ya ile la maisha yangu ambayo umenitawaza kwalo.
Maana imeandikwa, Daudi alipokwisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, akalala pamoja na baba zake.
Maana imeandikwa, Daudi alipokwisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, akalala pamoja na baba.
Bwana, liko shauri ambalo umeweka ndani yangu la kulitumikia katika kizazi changu.
Bwana, liko shauri ambalo umeweka ndani yangu la kulitumikia katika kizazi changu.
Nipe ufahamu, nipe hekima, nipe maarifa kwa damu ya Yesu.
Nipe ufahamu, nipe hekima, nipe maarifa kwa damu ya Yesu.
Nifundishe, niongoze kama vile Sulemani ambavyo aliomba uongozi wako, aliomba hekima yako na akatenda sawasawa na mapenzi yako.
Nifundishe, niongoze kama vile ambavyo aliomba uongozi, aliomba hekima akatenda sawasawa na mapenzi kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Naomba na mimi Bwana nisaidie kwa damu ya Yesu.
Naomba na mimi Bwana nisaidie kwa damu ya Yesu.
Kila mitego niliyotegewa, kila upofu niliyowekewa, kila uziwi niliyowekewa, ninaukataa katika jina la Yesu.
Kila mitego niliyotegewa, kila upofu niliyowekewa, kila uziwi niliyowekewa, ninaukataa katika jina la Yesu.
Roho ya upofu, roho ya uziwi ninaikataa kwa damu ya Yesu.
Roho ya upofu, roho ya uziwi ninaikataa kwa damu ya Yesu.
Roho ya upofu, roho ya uziwi ninaikataa.
Roho ya upofu, roho ya uziwi ninaikataa.
Roho ya ujinga ninaikataa, maana imeandikwa, msio wajinga, msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu.
Roho ya ujinga ninaikataa. Maana imeandikwa, msiwe wajinga, msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu.
Naomba leo Bwana nifahamu ni nini yaliyo mapenzi yako katika umri wangu, katika maisha yangu, katika kazi hii, katika wajibu huu ambao umenipa katika kanisa la Injili Inayobadilisha.
Naomba leo Bwana nifahamu ni nini yaliyo mapenzi yako katika umri wangu, katika maisha yangu, katika kazi hii, katika wajibu ambao katika kanisa la Injili inayobadilisha.
Nisikae tu kwenye nyumba hii bila kujua mapenzi yako.
Nisikae kwenye nyumba hii bila kujua mapenzi yako.
Kwa nini umenileta hapa?
Kwa nini umenileta hapa?
Kwa nini umeniketisha hapa?
Kwa nini umeniketisha hapa?
Kwa nini umeruhusu muda huu hapa?
Muda huu hapa?
Kwa nini umeruhusu niwepo hapa?
Kwa nini umeruhusu niwepo hapa?
Kwa nini umeruhusu niwe chini ya mpako mafuta wako? Ninaomba Bwana nijue mapenzi yako ni yapi, ili kwa hayo yaniongoze, nisiupoteze muda wangu, nisipoteze wakati wangu, lakini ukomboe wakati, maana zama hizi ni zama za uovu.
Ninaomba Bwana nijue ili kwa hayo yaniongoze, nisipoteze muda wangu, nisipoteze wakati wangu, lakini ukomboe wakati, maana zama za katika
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nipe ufahamu, niondolee ujinga, niondolee uzembe, niondolee upumbavu, niwekee ufahamu, maana imeandikwa, mwana wa Mungu naye amekuja, ametupa akili, ametupa akili.
nipe ufahamu, niondolee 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 niwekee ufahamu, maana mwana wa naye ametupa
Nipe akili Bwana, nipe maarifa Bwana, nipe ufahamu Bwana, nipe ufahamu Bwana, nipe hekima Bwana, kwa damu ya Yesu. Hekima juu ya kazi ya mikono yangu, hekima juu ya biashara yangu, hekima juu ya watoto wangu, hekima juu ya huduma yangu, hekima juu ya kile ambacho nakifanya kwa wakati huu. Nipe hekima Bwana, nipe moyo wa adili kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu muombe Bwana, muombe Bwana, anza kumuomba Bwana ukiwa umekaa pale pale, usinyanyuke, kaa pale pale. Hebu muombe Bwana, muombe Bwana, mwambie Bwana, nipe kile ambacho wataka niwe nacho kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya majira haya, kwa ajili ya mazingira haya. Baba, nakushukuru maana umenipaka mafuta ili waongoze watu wako. Umenichagua Bwana ili waongoze watu wako. Umenitawaza Bwana ili niwe mkuu juu ya watu wako. Umenipa kuiongoza huduma ya Injili inayobadilisha. Naomba Bwana unipe hekima, naomba Bwana unipe akili, naomba Bwana unipe ufahamu, nijue namna ya kutenda, nijue namna ya kuenenda, nijue yaliyo makusudi yako, yaliyo mapenzi yako, ili nitumikie shauri lako kwenye kizazi hiki, kwenye majira haya. Ninaomba Bwana unisaidie, no matter wakati umesemaje, no matter mazingira nasemaje, lakini nakuhitaji wewe Roho Mtakatifu, nakuhitaji ee Bwana, nakuhitaji ee Bwana, nakuhitaji ee Bwana, nakuhitaji ee Bwana. Roho Mtakatifu Hitaji niongoze, nisaidie, nipake mafuta tena, nipake mafuta tena, paka mafuta tena, nipake mafuta tena, nipake mafuta tena, nitumie uzoefu nilionao, nipake mafuta tena, nitumie akili ile nilionayo, nipake mafuta tena, nitumie akili nilionayo, akili nilionayo nisiipoteze, nisiikatae, maana ye Bwana unaanza na kile kilichopo, unaanza maana katika madogo Mungu hufanya mtu katika kuwa makubwa akiwa mwaminifu. Nisaidie kuwa mwaminifu kwenye kidogo ulichonipa, nisaidie kuwa mwaminifu kwenye muda ulionipa, nisaidie kuwa mwaminifu kwenye kitu ambacho umenipa. Naomba unisaidie Bwana kuwa mwaminifu kwenye mapato yangu ulionipa, mshahara ulionipa, niwe mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi, niwe mwaminifu kwa kukutolea zaka na kutolea dhabihu katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana kwa kile kidogo ulichonipa. Yamkini kazi yangu napata mshahara mdogo, nisaidie Bwana kuwa mwaminifu kwenye mshahara wangu ule mdogo ninaopata, kukutanguliza wewe, kukutanguliza wewe, maana unaweza kuvibariki vivyo vichache ukavifanya viwe vingi, unaweza kunitoa hatua ile ukanipa hatua nyingine. Nisaidie Bwana, nipe hekima Bwana, nipe ufahamu Bwana, nipe hekima kanisa, nipe hekima kanisa, namna ya kutenda kwenye muda wao, muda ule ule mdogo Mungu ninaopata baada ya kumaliza kazi za bosi wangu, nipe muda ule ule, nipe hekima ya kutumia ule muda, nipe hekima ya kutumia ule muda katika jina la Yesu. Ni kweli nafanya kazi kwenye kampuni fulani, kwenye shirika fulani, ni kweli muda hautoshi, lakini Bwana ule ule muda ninaopata kwa ajili yangu nimeamua kukupa wewe. Nipe hekima na maarifa kutumia muda wangu vizuri, kutumia muda wangu vizuri kwa mwaminifu katika jina la Yesu. Nipe kanisa kuona hayo, nipe kanisa kuona halo katika jina la Yesu. Ni kweli hujanifungua, lakini katika hali ile ile ambayo umenipa neema ya kutambua, nipe uwezo wa kutumia muda, kutumia vipawa, kutumia nafasi. Ni kweli sijafunguliwa, ni kweli akili yangu ilitegemea mpaka nifunguliwe kabisa ndio nianze kufanya kazi, ndio nianze kutenda kazi, lakini Bwana nakushukuru kwa ile nafasi ndogo ulionipa. Ninaomba nipe hekima ya kuitumia.